Tony Star, mambo vipi?
Bwana ni poa mzee.
Bwana mnyama leo ameibuka na ushindi hapa uwanja wa Benjamin Mkapa na ndio mchezo wa kwanza amepata ushindi katika msimu huu wa kombe la mabingwa wa Afrika. Ndio mchezo wa kwanza kupata matokeo mazuri uwanja wa Taifa. Kwanza unajisikiaje?
Mimi kwa upande wangu najisikia furaha kwa sababu ni kipindi kingi sana tumecheza mpira hapa katika msimu huu lakini hatujapata matokeo. Lakini kwa ushindi wa leo basi mimi nashukuru timu yangu kwa sababu umepambana tumepata matokeo. Basi ni ishara tuseme. Ehe.
Pengine kwa namna ambavyo Simba imecheza inakupa matumaini.
Tumaini lipo. Simba ni timu kubwa blaza. Simba ni timu bora, au sio bwana? Na hata mpira ambao umecheza ni mpira mzuri. Sababu ingekuwa tumecheza mpira mbovu tusingepata matokeo. Tumepambana, tumeonyesha kile ambacho mwalimu amewaagiza wachezaji wamepambana, ndio maana tumepata matokeo.
Lakini kipindi cha kwanza ni nafasi nyingi sana zimepatikana, lakini nafasi moja tu ndio imetumika ambayo Ahoua ndo amefunga. Pengine Simba nini ambacho kinakosekana hasa kwenye kutumia nafasi?
Mimi niko pale Simba bado kuna shida pale kwenye umaliziaji pale. Ni mpira mara nyingi tunacheza vizuri, lakini kwenye umaliziaji tukifika pale tunakuwa tuna kigugumizi. Lakini kwa sababu mwalimu amekaa, ameona kikosi chake kilivyopambana, na hisi akirudi katika mazoezi kuna kitu atakuongeza tena. Yeah.
Tuongelee kiwango cha Anicet Oura leo kwenye mchezo huu.
Yule ni fundi mzee. Ukizungumzia Ula unazungumzia kiumbe tena kingine katika ligi yetu ya NBC hapa. Na kuna vitu vingi sana ataviongeza kwa sababu pale ni bado, au sio? Yaani yale katika makali yake ambayo anamjua Ula pale ni bado hajaonyesha kiwango chochote.
Yaani pale bado
Bado sana ile ni 50% blaza. Kwa hiyo ikifikia 100% beti kijichaji vizuri, kuna watu watakimbia. Ya, kuna watu watakimbia. Na imani watu watakimbia.
huku Ahoua huku Mpanzu.
Au simtaje Mpanzu, Mpanzu tunamweka pembeni kidogo, anacheza Libasse Gueye. Fundi kabisa kutoka Senegal.
Mpanzu tunaanza kumweka pembeni.
Kidogo atulie. Kwa sasa hivi kidogo atupiche kwa kweli, kwa sababu kuna vitu vingi ametufanyia. Tunamshukuru, ni mchezaji wa kwetu, lakini kwa kipindi hiki kwa sababu timu tunajitafuta, tunahitaji watu ambao wako tupambania Simba yetu. Sababu sasa hivi tunaipambania brand mzee. Sasa hivi tunapambania brand ya Simba, ya, ili turudishe ile heshima ambayo tujiwekea hapo mwanzo.
Kwa hiyo heshima kwa Mpanzu wa muioni.
Ipo kiasi chake.
Kwa nini kiasi?
Si kutoa vitu ambao wanavyoonyesha sasa hivi. Unajua mwanzo kipindi Mpanzu anakuja pale Simba, tulisema tumepata mchezaji mzuri. Na kweli ni mchezaji mzuri, lakini kidogo sijui kwamba ana shida gani. Sijui na ile binadamu inaweza kama kuna kitu changamoto anazipitia, ndio maana anacheza mpira kama ule, au sio? Lakini sasa hivi kidogo atuache kwa kweli. Atuache kidogo kwa sababu kuna wachezaji wengine wamekuja kama Libasse Gueye. Uwezo ukampanga Mpanzu afu ukamwacha Libasse Gueye. Kwa sababu anakupa kila kitu mzee. Au sio bwana, ana force, anapiga. Sasa Mpanzu anaweza kaenda na mpira huku anarudi nao tena hivi, yani anakuwa anatuchanganya. Yeah.
Lakini kipindi cha pili imeonekana Simba ya tofauti kidogo. Kipindi cha kwanza ilikuwa inatengeneza nafasi na ilikuwa na matukio mengi ambayo pengine yangezalisha goli.
Inategemea na mfumo ambao amekuja nao mwalimu kwa kipindi cha pili. Kwa sababu anaweza kalaba alipanga akamalize game. Unajua unapopanga kwenda kumaliza game kuna vitu pale wachezaji wanakuwa wanasilika, au sio mzee? Kwa hiyo kuna mifumo inakuwa inawasumbua mpaka waje kukaa. Sasa kipindi cha kwanza pale wameingia na kitu ambacho kizuri, hata mwenyewe nimekipenda. Kwamba tunaingia tunaenda kupambana tupate nini? Tupate matokeo. Na kweli kipindi cha kwanza umepambana umepata matokeo, lakini kipindi cha pili mpira umetukataa. Ndio maana imeishia hivi kipindi cha pili hatujapata goli lolote.
Umeridhika na Simba kumaliza mkiani na akiwa na pointi 5?
Itabidi tujipange tena vizuri. Kwa mwaka huu tumefeli. Hatuwezi tukakataa, mwaka huu tumefeli kwa kweli. Tumeanza vibaya, tumemaliza, yani tumemaliza angalau lakini hatujalizika. Kiufupi, yani viongozi wetu au si wachezaji wetu wajue kabisa kwamba mashabiki wa Simba kwa kipindi hiki hatujalizika na kile kiwango cha Simba ambacho tunaijua sisi. Kwa watu wanapoingia uwanjani wanapofanya mazoezi wajue kabisa kwamba wana deni kwetu. Sisi tunawadai wao kwa sababu kiwango wanachokionyesha sio kile cha Simba ambayo iliyokuwa imepambana hapo nyuma. Kwa cha msingi watulize akili. Ni muda wa kutuliza akili mzee, sio kumlaumu mtu Au sio? Watulize akili, nafasi bado tunazo, wachezaji tunao, tunaweza tukafika mbali inshallah.
Tony Star kwenye ukurasa wa Young Africans siku ya leo wameposti lakini scoreboard ya matokeo ya mechi ya Simba na Yanga ambayo walishinda goli 5 kwa 1. Simba alipata goli 1, Young Africans alishinda 5. Lakini yote kwa yote wakaandika caption ya Happy Valentine Day. Kwa upande wako umeipokeaje Valentine ya Young Africans?
Nilikwambia kitu kimoja, muona Yanga. Mimi niseme tu Yanga ni timu ambayo ilikuwa gizani. Au sio bwana? Kipindi hicho Simba inafanya vizuri, Yanga haonekani mzee. Lakini kipindi hiki Yanga si anaonekana. Mwache endelee kutamba, lakini sio muda mwingi. Kila kitu kitakaa sawa. Kila kitu kitakaa.
Tarehe 1 sio mbali.
Na sisi ndo tunataka wao, si target zetu zote sasa hivi tunapambana, tunajiweka sawa, tunawasubiria hao.
Kwa kiwango hiki unaona Yanga anatosha kukutana na Simba?
Yanga anafungwa kwa michakato mingi mzee, sio kwa mpira uwanjani. Kaa kwa kutulia mzee.
Mchakato hivyo.
Michakato iko mingi mzee. Yanga anakufa vizuri kabisa. Kuna watu walikuwa wanatuchanganya tu hapa katikati, maana kuta Yanga anatufunga. Lakini Yanga hana uwezo wa kumfunga Simba.
Wafuatilia mara nyingi Yanga anacheza na Simba, mpira anacheza Simba. Marefari wanawabeba, uongo kweli?
Walio wanawabeba
Ya. Inaonyesha wazi kabisa. Kwa hiyo maana yake sio tunawasubiria tena, waambie tunawasubiria kwa hamu. Tunawasubiria watu, tumeingia chimbo, tunawasubiria wao.
Lakini wanasema wenyewe wanavuka kwa kishindo.
Kwenda wapi?
Kwenda robo finali.
Mzee wa Arabu amekuja kule Zanzibar kule. Kile kitu ambacho Mwarabu anakihitaji Zanzibar kipo pale. Pale matende, melewa, kila kitu pale kipo. Yanga mwanangu naye arudi tu kama sisi tuenzetu nyumbani tukajipanga tuendelee kuenjoy maisha mengine.
Kwani huoni nafasi ya Yanga kuendelea?
Aende wapi mzee? Kwa Mwarabu unamfunga goli 3 wanakaa tu wale. Na wao wamekuja kucheza singeli au wamekuja kufanyeje?
Wenyewe wanasema chungu kimoja umepika mechi zote mbili.
Hapana. Yanga jambo lishaisha, sema tu kulukaluka kwa maharage ndo kuiva kwenyewe. Umeelewa babangu? Tunawasubiria na sisi tutaenda kuwapokea pale. Kwa sababu wale wameenda Zanzibar. Wakija tunaenda kuwapokea ndugu zetu wale.
Tenda bandarini
pale bwana, karibuni tukae pamoja. Huku ndo kwetu. Watu tunakaa nao.
Na nyinyi mnataka warudi.
Sasa kwani wasirudi? Adui yako muombe njaa, kifa kwetu furaha. Yaani mimi nimuombe Yanga mazuri? Mbona mimi aniombee mazuri?
Sasa ndo mwakilishi ambaye anaonekana kidogo.
Goli 5 mzee kabandika kila kona ya Tanzania. Goli 5, uongo kweli?
Na kabandika na leo.
Mpaka leo kabandika. Mimi nilimpigia ile chuma 5 o.
Na anawatakia Happy Valentine.
Sema Tunamshukuru.
Happy Valentine.
Mwacha tutakie Happy Valentine Day. Ile si Happy Valentine Day yetu ni tarehe 1 ile. Tukimpiga Yanga tunachukua tunaenda kusherehekea naye.
Wepesi.
Taratibu. Na hilo tushamwandalia sema kwenda naye kula naye bata. Yaani sema kwenda naye kula naye bata Yanga. Tushamwandalia. Ile sio Happy Valentine yetu ile sisi. Tunamsubiria yeye.
Mzize yupo bwana.
Mzize mbona kawaida?
Pacome naye yupo.
Pacome kawaida tu. Wala kawaida tu.
Kwa kawaida.
Wasifia kina Pacome wa watu ambao ndo wale wale. Hasa Mzize hapa na hapa anapiga mbinguni, mimi wa kazi gani? Mimi Mzize ananitisha kitu gani?
Nani?
Uone pale nyuma kuna ukuta, mtoto fulani kapaka bleach, utazani kama mtu fulani hivi.
Endelo.
Hasa ukuta kabisa blaza. Yule sio mtu mzuri. Ni beki ambaye mwenye utulivu yani. Kwa hapa ligi yetu ya NBC. Mimi naweza kusema tu pale Simba tumepata bonge la beki yao. Unamfanisha na nani sasa? Wewe niambie unamfanisha na nani sasa hivi? Hakuna. Mtoto ana utulivu, acheze kwa mawengi wala nini. Anakuja mtu anachukua mpira anaweka pembeni anatembea. Wengine wanarukaruka, mwanangu anajifanya makamanda anaruka kwenye kamba. Mpira sio wanajeshi babu, mpira utulivu. Au sio bwana, mpira ni utulivu. Kwa sisi tunasubiria kama watakuja, wanavyokuja ndo tunavyowapokea. Yanga akija tunampokea hivyo hivyo.
Hii hakuna kukimbia.
Sasa tunamkimbiaje yule? Kwani mara nyingi sisi tunamkimbia?
Hii haina mabouncer.
Kuna watu wanatetega mafigisu. Sio kwamba sisi tunamkimbia Yanga, si hatuwezi kumkimbia Yanga. Sasa si Yanga katuzidi kwenye nini mpaka tumkimbie mzee? Kuna watu Yanga anamfunga Simba kwa figisu, figisu ndo kama hizo unazosemea. Mara weke mabouncer uwanjani, weka mabouncer hapa mzee. Ya kazi gani? Watu wanataka kuja kufanya mazoezi ya mwisho hapo, watu wanawazuia. Ndio michongo sio anawekaga vitu gani humo? Wanamogopa mnyama akiingia humo wanatoka na lile jini lao. Mapema tunamaliza shughuli. Lakini kwa sababu sasa hivi tushaingia chaka, tumetuliza akili, tunaona tunapoferigi. Safari watoke.
Shukrani sana Tony Star.
Pamoja sana mzee.